Mada ya leo. Tunarudi kwenye mada ya leo.
Idrisa
Dirisa Juma kuvuruga. Haya, tuendelee.
Tunarudi katika mada ya leo. Mada ya leo bwana, ubaoni tunalo bango kubwa ambalo sasa hivi mjini imekuwa topic kubwa sana. Kuna bango ambalo inaonyesha picha ya Kajala, msanii huyo kutoka Bongo Movie.
sio Kajara, Kajala.
Kajala. Sema Kajala.
Sema Kajara.
Ah, Kajala Mkuria. Pale ni Kinondoni gani Dida?
Si nimesikia manyanya sijui. Sijajua bango, mimi sijaliona bango.
Hii kama unaenda Kinondoni makaburini kule, makaburini ile njia kuingia subiri, unapita dukani kwako kuna hii barabara lami, afu una
Nimeona kwenye kama unaenda Salenda.
Ni wapi? American Chips unaenda mbele.
kama unaenda American Chips, yes.
Break point
Hapa katikati kabisa ni break, sio kule mbali.
Break point.
Kabla hujafika makaburini.
Mataa yale bwana kwenye hizi frame kwenye duka la
Ya Salenda au mataa ya manyanya?
Mataa ya wapi Dida?
Isa la zamani.
Okay,
Unasikia Dida?
Ukikunja pap
okay. Sasa ile ni Mwanamboka Petrol Station
Mwanamboka.
Mwanambo.
kwa mbele hivi kidogo kuchepuka kwenda kama unataka kwenda Salenda Bridge, yani kule hapa katikati sasa.
Sasa hapa katikati hapo ukitua tu pale unaikuta bango kubwa pale limeandikwa Lovers. Lovers maana yake nini?
Wapenzi.
Wapenzi.
Wapenzi. Kuna picha pale ya Kajala ipo. Na sio movie, yani Kajala na aliyekuwa mpenzi wake, ex wake.
Anatoa movie mpya.
Picha mbili ziko pale. Lovers. Sasa aliyeweka pale mpaka sasa hivi hajajulikana nani kaweka lile bango na zumuni la kuweka lile bango ni nini, na ifahamike ya kwamba mabango yale ni ghali sana kuweka.
Hajajulikana. Si milioni 6 alisema Zamaradi.
Aliweka, alisema Zamaradi
Na linakuwaga mwezi mzima. Sasa hatujajua litakaa miezi mingapi.
Na yote kataka dada yangu Zamaradi alikaanzisha yeye mambo ya mabango, basi kila mtu bango
Sasa sisi yani kwa Zamaradi kamweka mume wake.
kamweka mume wake lipo pale.
Na mpaka juzi nimepita nimelikuta bado lipo. Sasa huyu aloliweka alafu ajulikani ni nani kaliweka.
Hajulikani ni nani ambaye ameweka pale. Kwa mimi ambaye nimeingia docho, nimeingia kazini, nimepeleleza, aliyeweka pale ile bango ni ex wa Kajala, ndio aliyeweka pale. Nia na dhumuni ni nini? Anamuomba msamaha Kajala,
Ex wa Kajala nani?
ex wa Kajala.
Nani?
Wewe utajua mwenyewe ex wa Kajala nani.
Siseme Harmonize?
Sawa, umemtaja wewe, mimi sijamtaja.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Ndio kaweka pale, anamuomba radhi.
Kwani una ugomvi naye?
Mbona unataka kumtaja?
Sina ugomvi naye.
Sasa ndio huyo huyo sasa ili Mtanzania ajue.
Sasa wewe si partner, umepiga collab hapo.
Ajue. Yaani kimsingi picha kimsingi
Sawa. La ombea kushirikiana.
Yani ushirikiano ni
Ushirikiano.
ushirikiano
muhimu.
Umeonyesha ushirikiano mzuri sana.
na wewe tunashirikiana wote.
Umeonyesha wewe samani.
Wewe umeonyesha ushirikiano mzuri sana.
Wewe umeonyesha ushirikiano mkubwa.
Yaani kimsingi picha inaonekana kwenye bango ni Kajala pamoja na aliyekuwa boyfriend wake ambaye ni Harmonize.
Tulia hapo hapo. Ndio maana ya umbea.
Sasa Juma ndo anadadavua nani aliyeweka hilo bango.
Tunaendelea mbele. Ambao wewe umedadavua, ndio nishakwambia ex wake umedadavua. Si ndio maana collaboration. Umeelewa vizuri?
Juma, wewe umejuaje kama ni yeye kaweka?
Nilibahatika kuongea na watu wa karibu wa Kajala na watu wa karibu wa yeye ambao Babu Idi kataja pale kasema. Umeelewa vizuri? Na yani ipo wazi. Wewe mtu mzima, wewe mtu mzima. Yupo sasa hivi katika hali ya kumuomba radhi Kajala kwamba nisamee alopita si ndwele, mpaka katumia mtu kutaka kumpa gari kwamba ukifanikisha kumleta hapa Kajala kwangu mimi nakupa gari. Agree.
Na hata kwenye nani, na kwenye nani yake aliandika kwamba yani kwa mtoto wake, yani kama anaomba msamaha pia kwa mtoto Paula.
Amemtuma, yani Agree sasa hivi anamtuma. Paula.
Anaomba msamaha na vitu kama hivyo vilivyotokea.
Sasa mimi naona kama anajicholesha kwa sababu gani? Kwa sababu gani anajicholesha?
Dida aliomba msamaha kwenye,
Insta stories tu.
kwa mujibu wako sasa huo aliweka Insta.
Si tumeona huko kwenye, tumeona kwenye nani huko.
Sasa tumeona zilikuwepo pale.
Yeah.
Japo hajataja jina lakini
Umbea jamani
Kwani
umbea ni kitu ambacho ni kizito sana. Yaani unajikuta unajishirikisha
sasa
mwenyewe unaingia
mwenyewe.
kwani msamaha ni kwa Paula, msamaha kwa Kajala?
Bwana.
kote wawili.
Sasa sikote kwa sababu
Sasa mimi ninapofahamu ex wa Kajala alikuwa na mzungu. Alikuwa na mzungu hapa katikati. Huyu mzungu yupo, mzungu kaondoka. Kumbe mzungu kashaondoka yupo kwao. Mzungu kashaondoka yupo kwao.